Tutembelee The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, presha, upungufu wa nguvu za kiume, kisukari, vidonda vya tumbo na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, Africana, njia panda ya Sarasara. Mwanza, Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya rami. Arusha, roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy Club. Zanzibar, Unguja, barabara ya Amani, kituo cha Gongo Store. Mbeya, tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, pamoja na Tanga. Tupigie kwa ushauri 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58 au 0757 50 51 58 au 0787 70 51 58 au 0774 50 51 58 au 0787 50 51 58.
Karibu The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Channel 10 katika kipindi kizuri, kipindi Afya Yako, ambacho kujia kila siku sana wakati kama huu kupitia runinga yako. Ikiwa pengine wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya tiba halisi ya mimea na matunda, The Fadhaget Sanitarium Clinic, ambapo kwa hakika tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyosugu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo yanayohusishwa na presha, shida za vidonda vya tumbo, ni fani yetu. Ikiwa utafanikiwa kutufikia, tutaweza kupima, tutazame, tujue tatizo nini, hatimaye tutaweza kukusaidia. Leo tena tutaweza kuendelea na somo letu zuri, ambapo kwa hakika wiki iliyopita tulikuwa tukiangalia habari ya matatizo ya figo. Wakati tukiendelea na kipindi kizuri kinachohusika na afya ya figo, tuliweza kuibua maswali mengi tofauti, na zaidi ya yote, wapenzi watazamaji, wasikilizaji wengi wa Radio Free Africa, watazamaji, mlipata kutupatia maswali mengi tofauti ambayo kwa hakika naamini katika kipindi hiki majibu yataweza kupatikana. Wengi wamekuwa wakiuliza dalili ambazo na wao wamekuwa wakizihisi ambazo ziko nje na zile ambazo nilikuwa zikizitaja, hasa kujikuta miguu inakufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, kujikuta nyakati fulani kiuno kinauma, na wengine wamekuwa wakiuliza habari ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, naamini wazi ni wakati ambapo tutaweza kuzifafanua na kuelezea na jinsi ambavyo kwa hakika tunaweza kukimbizana na maradhi ya figo. Ikiwa hatukuwa wote wiki iliyopita, tulieleza kwamba mwanadamu ana figo mbili, ambapo kuna figo ya kushoto na figo ya kulia, ambapo kila figo hufanya kazi yake. Zinahusika na kuchuja viwango vya sumu vilivyoko katika damu, na sumu zinapokuwa zimechujwa basi hutolewa nje kwa njia ya mkojo. Japo pia kupitia kiungo ambacho kinakaa katika figo, juu ya figo hiyo watu wa sayansi wanaita adrenaline, ambayo ndio hiyo wanaita adrenal gland, basi huweza kutoa taka mwili pia kupitia mfumo wa ngozi, yani habari ya jasho. Ndio maana pia kwa wale ambao tulikuwa nao wiki iliyopita, niliweza kueleza kwa wale ambao anajikuta anapata matatizo ya kutokwa na jasho mara kwa mara. Pengine umekaa na rafiki zako, umekaa na wenzako pengine katika chumba kimoja, lakini wewe unaanza kujikuta unapata jasho isiyo ya kawaida. Niliweza kueleza wazi kwamba inaweza kuhusishwa na matatizo ya figo, ambapo moja kwa moja katika somo la leo tunaona wazi kwamba inaweza ikawa ni utofauti au upungufu au ongezeko la homoni ya adrenaline, ambacho ni viungo vidogo vinavyokaa juu ya figo zako, ambao kwa hakika vinahusika na kuhamasisha matendo ya hiari na yasiyo ya hiari. Na kwa habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, kujikuta miguu inavimba, hutokea pale ambapo figo zinakuwa haziwezi kuchuja sumu katika uwiano wa damu au kusharabu uchafu usiotakiwa katika damu na kuingiza katika figo ili kutolewa nje kwa njia ya mkojo. Hapo ndipo zitaanza kutokeza hiyo watu wa sayansi wanaita uric acid, matatizo ya gout, matatizo ya hiyo wanaita alkaline phosphates, kwa wale ambao wameanza kujikuta joint za miguu, joint za vidole vya mikono, au kujikuta katika sehemu za ncha za vidole vya mikono mnasikia maumivu yasiyo ya kawaida. Wengine pia ameanza kujikuta anapokuwa ameinama, akiinuka anaanza kuona giza giza, au kujikuta anaishiwa mwanga kabisa, na wengi kujikuta anapata kizunguzungu. Amini wazi, hiyo pia inaweza kuwa ni moja kati ya dalili ambazo zinaweza kuhusishwa na matatizo ya figo. Ikiwa kiwango cha uric acid kiko juu, maana tunaamini wazi katika mwili wa mwanadamu uric acid inatakiwa na ina kiwango chake. Katika mfumo wa alkaline and base, basi kunakuwa na viwango ambavyo vinadhihirisha wazi kwamba alkaline yako inatakiwa kuwa 80% pekee, na hiyo uric ni inachukua 20% pekee katika mwili wako. Sasa inapoonekana wazi kwamba katika vipimo vya microscope au vipimo vinavyohusika na dialysis ambavyo vikitambua kwamba una tatizo la uric, pengine iko 40%, uric iko 60%, jawabu lake ni kwamba alkaline kwako itakuwa tayari imepungua, ambapo itakuwa imefika katika hatua ya 60, yani 60% au kufikia 50%, ambapo kwa hali ya kawaida unakuwa sio ukawaida wa mwili wa mwanadamu. Ndio hiyo sasa inaanza kuleta madhara, na ndio hiyo inaanza kuleta dalili tofauti katika mwili wako. Kama tunavyofahamu kwamba uric inachoma, ndio maana wengine anajikuta damu yake anasikia joto joto isiyo ya kawaida, wengine anaanza kujikuta vitu vinachoma choma katika mwili, hasa ikiambatana na hiyo kujikuta kwamba anapata jasho jasho zisizo za kawaida, au kujikuta ncha za vidole vya mikono, ncha za vidole vya miguu au nyayo za miguu zenyewe anajikuta zinawaka moto kwa hali isiyo ya kawaida, ambapo kwa lugha nyingine inatokana na viwango vikubwa vya hiyo uric acid au hizo alkaline phosphates. Wengi wanapokuwa wakifika katika vipimo vya kisayansi wamekuwa wakiambiwa habari ya uric acid, wamekuwa wakiambiwa habari ya UTI, na wengi pia wamekuwa wakiambiwa habari ya mkojo mchafu. Lakini amini msikilizaji wangu wa Radio Free Africa, amini mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni matatizo ambayo kwa hakika yanaweza yakatambulika katika microscope na yanaweza yakatambulika katika vipimo vya kisayansi na ukaweza kupata tiba kabisa. Ikiwa umehangaika kwa muda mrefu na maradhi ya figo, ikiwa umehangaika kwa muda mrefu na kuwa na dalili nyingi tofauti katika mfumo wako, pengine haujafanikiwa kupima na haujaweza kuthibitisha wazi kwamba je, ni figo au sio figo. Maana kati ya hizo dalili ambazo nimekuwa nikizitaja kama miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba, yaweza kuhusishwa pia na mfumo wa matatizo yanaweza kujitokeza katika moyo, yaweza kuhusishwa pia na mfumo wa matatizo yanayoweza kujitokeza katika mfumo wa ini. Japo viungo vyote hivyo, ini, figo pamoja na moyo, huwa vinafanya kazi katika uwiano sawa. Ndio maana wengine imefika hatua anaambiwa kwamba figo zako zimechoka, pengine kwa sababu umetumia dawa za presha kwa muda mrefu, pengine kwa sababu umetumia dawa za moyo kwa muda mrefu, pengine una matatizo ya figo. Unaanza kuambiwa baadhi ya asilimia yako ya utendaji kazi wa ini umekuwa ni mdogo. Wengi wamekuwa wakipata majibu ya namna hiyo kupitia vipimo vya kisayansi. Lakini elewa wazi mpenzi msikilizaji wa Radio Free Africa, elewa wazi mpenzi mtazamaji wa Star TV, elewa wazi mpenzi mtazamaji wangu, ni matatizo ambayo kwa hakika yanaweza kapimwa katika vipimo vya kisayansi na yakatambulika na hatimaye ukaweza kupata tiba kwa kila kile ambacho kitakuwa kimeonekana kwamba ni tatizo. Kwa wewe ambao umeanza kusikia dalili tofauti katika mwili wako, pengine haijalishi kwamba umeambiwa na matatizo ya figo, haijalishi kwamba umeambiwa na matatizo ya moyo, matatizo yanaweza kuhusishwa na pressure. Maana wengine pia wanaosumbuliwa matatizo ya kisukari wamekuwa wakijikuta wanapata dalili pia kama hizo nilizoweza kuzitaja, yani miguu kuwaka moto, miguu kuvimba na kujikuta nyakati fulani fulani vitu vinachoma choma katika mwili, yani katika ngozi, au kujikuta wanapata jasho zisizo za kawaida. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, eleza wazi, unaweza ukatufikia katika vituo vyetu vya afya The Fadhaget Sanitarium Clinic, ili tuweze kupima, tudhihirishe na kuainisha ni aina gani ya tatizo lenyewe, ili hatimaye tuweze kukupatia tiba. Vyanzo vinavyoweza kusababisha matatizo ya figo, mpenzi mtazamaji, moja ni kutokunywa maji ya kutosha. Na pia tumekuwa tukiwashauri wapenzi watazamaji wetu kwamba usiwe na mazoea au na tabia ya kunywa maji katikati ya mlo, maana vyakula tunavyovitumia vinakuwa na madini Vitamins mbalimbali ambazo kwa hakika ikiwa utakuwa umezichanganya na maji kwa wakati huo huo, basi hutengenezeka kitu kingine katika mfumo wa umeng'enyaji, hutengenezeka kitu kingine katika hatua ya ufyonzwaji, na baadaye inaweza ikakuletea matatizo. Namba mbili, chanzo kinachosababisha matatizo ya figo ni matumizi ya vyakula vilivyosindikwa bila ya kuwa na ushauri wa madaktari au bila ya kuwa na ushauri wa wale wanaohusika na utunzaji wa vyakula vyenyewe. Maana inafika hatua wengine, inafika hatua wanaambiwa kwamba nenda utaweka vijiko vitatu katika debe zima la mahindi. Wengine anajikuta kwamba anapokuwa ameweka vijiko vitatu anaongeza vingine vitatu, kwa kuwa aliambia vitakaa miezi mitatu, yeye anataka vikae miezi 6, kumbe tayari anakuwa ameshaharibu mfumo wa utunzaji, na baadaye anajikuta kwamba vile vyakula vinakuwa vinatengeneza sumu ambayo watu wa sayansi huiita viuatilifu, yani hiyo wanaita toxic pesticide residue, ambao kwa hakika ikiwa utakuwa umetumia chakula cha namna hiyo, jawabu lake figo zako zitaweza kutengeneza kitu watu wa sayansi wanaita ammonium, ambayo kwa hakika inayoathirika zaidi ni figo yako ya kushoto. Chanzo namba 3 ambacho kinaweza kusababisha matatizo ya figo ni matumizi ya pombe kali. Ikiwa utakuwa umetumia pombe kali kwa kupindukia, yani kwa kiwango kilichozidi zaidi, jawabu lake ni kwamba utaweza kuumiza figo zako na pengine inaweza kukusababishia mwisho wa siku kuambiwa figo zako zimeferi. Namba 4 ambacho kinaweza kuwa chanzo na kusababisha matatizo ya figo kuleta matatizo, basi ni shida ya utumikaji wa dawa bila ya kuwa na ushauri wa madaktari. Tumekuwa tukiwasisitiza na kuwashauri watazamaji wetu jinsi na namna ambavyo mnaweza mkatumia dawa kwa kufuatilia utaratibu na kufuatilia mashauri ya madaktari, ili hatimaye dawa iweze kusaidia pekee katika mfumo wa tiba na si kwa vitu vingine vyovyote. Na ndio maana tumekuwa tukiwasisitiza kwamba ikiwa umepewa dawa ya malaria, ikiwa umepewa dawa ya vidonda vya tumbo, umepewa dawa ya presha, na kwa nia moja au nyingine hazijaweza kutendea vizuri kwa wakati, maana inafika hatua wengine, kwa sababu upokeaji mwili wa dawa wengi huwa tunatofautiana. Mwingine anaweza akatumia Panadol tu na akajikuta amepona, na mwingine anaweza akatumia Panadol akatumia dawa nyingine tofauti, lakini uponyaji wake unakuwa unachukua muda mrefu. Ndio maana tukawasihi na kuwashauri wazi kwamba ikiwa umetumia dawa ya kwanza na umeona haujapata mafanikio, usikate tamaa. Kwa kuwa ulipewa dawa ambayo unafahamu jina lake, usianze kwenda tena kuikimbilia pharmacy bila ya kuwa na ushauri wa madaktari. Ya kupasa kurudi kwa daktari ili aweze kufafanua kupitia vipimo vyake ni kwa nini dawa hiyo haizaweza kusaidia kwa wakati, ili hatimaye aweze kuelekeza jinsi na namna ambavyo unaweza ukatumia dawa nyingine na ikakutendea vizuri. Isiwe tu kwamba kwa kuwa umepewa dawa unayofahamu jina, inapokuwa imeisha hujapona unaanza kukimbilia nyingine. Hiyo kwa kweli inaweza ikawa pia ni vyanzo vikubwa vya kusababisha hitirafu au matatizo katika figo. Nikirudi katika hatua ya pombe, niliweza kuwaletea makala nzuri watazamaji wetu kwa habari ya pombe, hasa pombe kali. Tulieleza ushahidi ambao umetolewa na Wizara ya Afya Ulimwenguni WHO kwa habari ya matumizi ya pombe, yani vinywaji vinavyokuwa na alcohol pamoja na hiyo wanaita spirit, kwamba kuna unit maalum ambazo unatakiwa kutumia kwa wewe ambaye umeshindwa kuacha kabisa. Maana tumekuwa tukishauri watu waweze kuacha pombe kwa sababu unapokuwa umetumia ni matatizo mengi yanaweza kujitokeza katika mfumo wa mwili, si pekee katika figo, japo matatizo ya sukari yanaweza kujitokeza kwa sababu ya pombe, matatizo ya vidonda vya tumbo yanaweza kujitokeza kwa sababu ya pombe, hasa pombe kali pamoja na spiriti. Na nikaeleza kwamba viwango ambavyo vinatakiwa kwa wewe ambaye umeshindwa kuacha kabisa kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ni uniti 4 pekee. Na ikiwa utakuwa umezidisha uniti 4, jawabu lake ni kwamba tayari pombe hiyo utakayokuwa umetumia, haijalishi kwamba ni pombe ya kawaida au pombe kali, itaanza kuingia katika damu, itaanza kuharibu mifumo hiyo ya GABA. Watu wa sayansi wanaita GABA, yani hizo cytochrome ambayo watu wa sayansi wanaeleza wazi kwamba ndizo organs kuu zinazohusika na kuongoza matezi au matendo ya hiari yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Sasa uniti 4 utaweza kuzitambuaje? Tuliweza kuwaeleza wapenzi watazamaji kwamba unachukua ujazo wa kinywaji husika. Unapokuwa umechukua ujazo, unazidisha na alcohol, yani kilevi kilichoko ndani ya kinywaji husika.
Unagawia kwa 1000, jawabu lake ni unit. Ambapo kwa lugha nyingine tunapokuwa tumechukua bia zetu za Kitanzania zinakuwa na ujazo wa mililita 500. Sasa mililita 500 mara kilevi, bia zetu nyingi zinakuwa na alcohol asilimia 5.5. Mililita 500 mara 5.5 gawia 1000, jawabu lake ni 2.5, yani nusu. Ambapo ukishakuwa umetumia bia mbili tayari una uniti 5, umekiuka kanuni za afya. Kwa wale ambao bado wanajifariji kwa kueleza wazi kwamba ni kimea, basi kimea unakuwa umezidi hatua ya kimea, jawabu lake inaanza kuingia katika damu na kuanza kuathiri mifumo yako katika mwili wako. Mtazamaji wangu, nieleze wazi kwamba matatizo hayo yaweza kutokea kwa sababu pia ya utumikaji wa pombe kupindukia. Kwa wewe ambaye umeshaathirika, pengine umesumbuliwa na matatizo ya figo kwa muda mrefu, kuna dalili nyingi za tofauti umeanza kuzihisi katika mwili wako. Ikumbuka wazi kwamba The Fadhaget Sanitarium Clinic tunapatikana mikoa 7 nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na hapa jiji la Dar es Salaam ambapo tunapatikana Mbezi Beach Africana, njia ya Salasala. Ni wazi wakazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach, maeneo haya wanayafahamu vilivyo, bila kusahau wakazi wa kanda ya Ziwa, Mwanza. Mwanza tunapatikana Mwanza mjini, Kilima Hewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya rami. Bila kusahau wakazi wa jiji la Arusha. Arusha tunapatikana roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy. Ni wazi kwa wakazi wa jiji la Arusha, maeneo hayo ya Galaxy wanafahamu vilivyo, tuko nyuma ya Galaxy ambapo pia huduma zinaendelea. The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba. Kwa wakazi wa jiji la Mbeya, Mbeya tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba. Hapo pia huduma zinaendelea. The Fadhaget Sanitarium Clinic, kitengo cha sayansi ya tiba. Bila kusahau wakazi wa jiji la Tanga. Tanga tunapatikana Tanga mjini, barabara ya 16, kituo cha Mzimuni ni nyumba ya 7 kushoto, kama unaelekea jela ya watoto. Kwa wakazi wa Zanzibar, Unguja, tunapatikana barabara kuu ya Amani, kituo cha Gongo Store. Kama umepanda gari za kuelekea Amani, basi shuka kituo cha Gongo Store, mkono wako wa kulia kama unaelekea uwanja wa mpira, utaona jengo letu jeupe lina maandishi mekundu na kijani, tiba halisi za mimea na matunda, au The Fadhaget Sanitarium Clinic. Hapo ndipo huduma zinaendelea. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya figo, matatizo ya uchafu wa mkojo kwa muda mrefu, pengine umekiuka kanuni za ulaji na unywaji na umejikuta kwamba una matatizo ya kisukari, matatizo ya presha, umeanza kujikuta na dalili tofauti katika mwili wako, aidha miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, kujikuta nyakati fulani tumbo linauma. Wengi anaanza kulalamika kwamba chembe ya moyo inauma, pengine umeanza kujikuta hata upati choo kwa wakati. Ni matatizo ambayo kwa hakika ikiwa utafanikiwa kutembelea The Fadhaget Sanitarium Clinic, tunakuwa na vipimo maalum, na baada ya kuwa tumepima na kutambua ni tatizo gani ambalo linasumbua, tunakuwa na utaratibu mzuri wa kuandikia tiba dawa ambazo zinaendana na tatizo husika. Mpenzi msikilizaji wa Radio Free Africa, tunazo nambari 6 za ushauri, nambari unazoweza kutumia pote pale ulipo na ukapata ushauri wa kidaktari. Nambari yetu ni 0757 93 13 76, 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58, 0712 70 51 58 au 0757 50 51 58, 0757 50 51 58 au 0774 50 51 58, 0774 50 51 58. Bali unaweza ukatumia pia nambari ya 0787 70 51 58, nambari ya 0787 70 51 58. Pia unaweza ukatumia nambari ya 0787 50 51 58, nambari ya 87 50 51 58. Hizo ndizo nambari zetu za ushauri, nambari za huduma, nambari za madaktari, nambari unaweza kutumia pote pale ulipo na ukapata ushauri wa madaktari. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbukwe jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka kitengo cha sayansi ya tiba halisi ya mimea na matunda, The Fadhaget Sanitarium Clinic, ambapo kwa hakika nimeeleza wazi tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu. Nakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, mtazamaji wa Channel 10. Tukutane tena saa na wakati kama huu wiki ijayo, ambapo kwa hakika tutakuwa na shuhuda baadhi na baadaye tutaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi. Asanteni sana, karibuni The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.
Tutembelee The Fadhaget Sanitarium Clinic, tiba halisi za mimea na matunda. Tunahusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyo sugu kama vile miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, presha, upungufu wa nguvu za kiume, kisukari, vidonda vya tumbo na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Tunapatikana Dar es Salaam, Mbezi Beach, Africana, njia panda ya Salasala. Mwanza, Kilimahewa, kituo cha Mnazi, barabara mpya ya rami. Arusha, roundabout ya Florida, nyuma ya Galaxy Club. Zanzibar, Unguja, barabara ya Amani, kituo cha Gongo Store. Mbeya, tunapatikana Mbeya mjini, karibu na shule ya msingi Sisimba, pamoja na Tanga. Tupigie kwa ushauri 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58 au 0757 50 51 58 au 0787 70 51 58 au 0774 50 51 58 au 0787 50 51 58.
Karibu The Fadhaget Sanitarium Clinic kwa vipimo na tiba.